Kwa kweli mimi nasikitika kwa kupoteza wazazi wangu wote wawili kwa siku moja, tena kwa ajali mbaya ya kukatwakatwa mapanga na watu wasiojulikana. Kwa hiyo mimi na ajali ilivyotokea ilikuwa majira ya saa 7, na mimi nilisikia tu mlango umepigwa wa chumbani kwa baba na mama walikokuwa wamelala, kapigwa pu, na mimi kweli nikasikia nilikuwa bado sijapitwa na usingizi. Kaanza kusikia sasa kuna watu wameingia kule. Walipoingia kule kaanza sasa nasikia tu kule mimi wanalia, tusaidieni jamani, anapiga miayo, akasaidiwa, anaomba msaada. Cho watu wakasikia sauti zao, wao watu wanataka hela, kwamba toa hela, toa pesa. Kwa hiyo kwa kweli mpaka hapo watu wale ndo walipoteza maisha pale pale. Kwa kweli kile ni kitendo kibaya, tumeumia sana. Mimi kama mtoto wa marehemu kwa kweli nimeumia. Tuko watoto 6 wa marehemu, baba na mama, mimi ni mtoto wa 4. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, tunaomba ili tukio lifuatiliwe, lipatikane muafaka, chanzo nini, kilikuwaje, yoyote aliyehusika tunaomba mtusaidie, na mimi mwenyewe, maana mimi nilikuwa nawategemea sana, hasa mimi, maana na mimi ni mlemavu, nilipata tatizo la macho kutokuona vizuri mpaka sasa hivi, tangu 2018 mpaka wa leo uwezo wa kuona vizuri ni hamna. Kama kuna uwezekano na mimi pia wa kunisaidia nikapata matibabu, serikali naiomba hizi taarifa zimfikie hata Mama Samia, ikiwezekana mnisaidie, wabunge, madiwani na wakuu wa mikoa na wilaya kama inawezekana. Rai yangu ndio naiomba serikali ifanye mchakato huu iweze kupatikana suluhu ya hili jambo, na mimi pia tutaishije kwa unyama uliofanyika. Ni ngumu kuvumilia, hasa sisi watoto. Kwa hiyo tumebaki yatima, hatuna pa kwenda. Kwa hiyo inatakiwa itusaidie hapo, tutafanya nini mpaka sasa hivi, na ifanye wepesi kwa kutusaidia haya jambo, maana ni mambo magumu, ni mazito. Hata angekuwa nani, kwa kweli angeumia sana. Nimeumizwa sana kibinafsi yangu, nimeumizwa. Serikali nataka mrejesho, naomba mrejesho uwe wa haraka ili na sisi tupate kwa kuanzia na hatima yetu tupate, na mimi pia kwamba nitapataje matibabu. Baada ya kumaliza kidato cha 4 nichaguliwa kujiunga na chuo cha Hombolo, nikapata changamoto ya macho, ajali. Na kweli kwenye ajali hiyo mimi nilikuwa nawategemea wazazi, ndio walikuwa wananilisha kila kitu, matumizi na kila kitu, na nina mke pia na mtoto. Ninachoomba mnisaidie serikali kwa hilo, mtanisaidiaje? Mimi sijiwezi, siwezi kufanya kazi, siwezi kufanya chochote. Kama kuna uwezekano labda wa kuniendeleza kimasomo au kunipa kazi yoyote ninayoiweza kuifanya ili na mimi niwe ninapata angalau kidogo, watu wapate chakula nyumbani, watoto wangu na mke wangu. Ni hayo tu rai yangu kwa serikali, msaada wangu ndo nauomba huo. Asanteni sana.
Ni mtoto wa sita kuzaliwa. Nishauri serikali iwatafute tu waliohusika na hili tatizo. Serikali naomba inisaidie katika masomo yangu nihitimu vyema.
Mimi kwa jina naitwa Rael Ngusa. Nasikitika za kifo cha wazazi wangu wawili waliopoteza maisha kwa muda mmoja, na taarifa hizi nilizipata ikiwa ni saa 7 za usiku. Mimi kwa mafupi tu nilikuwa naomba serikali itusaidie kufuata mkondo wake.